Makusudi imeamua kuhakikisha kwamba inamaliza kero zetu zote za walimu nchini. Ndio maana juzi Mheshimiwa Waziri wa Nchi alikuwa anajaribu kusisitiza hayo nia ya serikali kumaliza kero za walimu wetu nchini. Mheshimiwa Waziri wa Nchi alituelekeza kuhakikisha kwamba tunamaliza kero zetu zote, hata kusikia mwalimu yeyote anatamka kero yoyote katika taifa hili. Walimu wote mnatakiwa mfundishe tu ili umahiri utokee. Sisi tunawataka nyinyi muwe na kazi moja tu ya kuhakikisha kwamba mnatekeleza mitaala hii mipya vizuri na ile inayoendelea vizuri, watoto wawe na ujuzi, ujuzi, ujuzi. Ndio tunachotaka kutoka kwenu. Mengine tuacheni na sisi tufanye nguo yetu ya kazi yetu. Tunafahamu.
Aidha, Dr. Msonde amewataka walimu nchini kuzingatia kikamilifu majukumu yao ya kufundisha kwa umahiri ili kuleta tija ya taaluma. Naye mmoja wa ushiriki wa mafunzo ya walimu mahiri wanaofundisha darasa la awali, Sofia Kilavi, ameishukuru serikali kwa kuwapatia mafunzo ya maudhui ya mtaala mpya wa mwaka 2023.
Pia katika mafunzo haya tumejifunza mbinu stahiki ambayo itatuwezesha sisi walimu wa awali kuwafundisha wale watoto kwamba tutatumia michezo zaidi, ile michezo ambayo itawezesha watoto kuwa wabunifu, wagunduzi, lakini pia watafiti. Na kupitia michezo hiyo ni kama vile nyimbo, maigizo na vitu mbalimbali.
Mafunzo ya walimu mahiri wanaofundisha darasa la awali awamu ya kwanza yamewahusisha jumla ya walimu 1832 ambao waligawanywa katika vituo vitano vya kufundishia kikiwemo chuo cha walimu Kleruu.